Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. E bwana. E bwana. Deal done. Hizi ni zile apartment. Kwa wadau mnaonifuatilia nadhani mnazikumbuka vizuri. Hapa palikuwa empty kabisa. Palikuwa empty kabisa, palikuwa hakuna chochote, lakini leo hii tunazungumza tuna hizi apartment ambazo ni zile apartment za Uncle Hassan kama mnakumbuka vizuri, tulianza nazo kuanzia msingi mpaka hapa ambapo unapopaona, na hatua ambayo imebaki ni hatua ya kupiga bati tu, na bati hizi hapa. Sasa kuna elimu kubwa sana hapa kulingana na hizi nyumba, namna zilivyo, namna ambavyo zinavyotakiwa kupauliwa. Nyumba za hidden jamani, nasemaga kila siku zina namna ambavyo zinavyotakiwa kupauliwa, lakini huu ni mfumo wa hidden ambao unamwaga maji pande tatu tofauti. Sasa kuna pande moja inamwaga ubavuni, kuna pande hii ya katikati inamwaga huku, kuna pande moja inamwaga huku. Hii hatukufanya kwa plani yetu, tulifanya kwa sababu hizi nyumba kama mnakumbuka vizuri, niliukuta ukuta wa fence upo vile vile, na nikasema kabisa kwamba ukuta wa fence nitautumia kama nyumba, yani na yenyewe utakuwa ni sehemu ya hii project yangu. Sasa ilikuwa how come kumwaga maji nyuma. Kwa hiyo hiki unachokiona ni kwamba ni design imefanyika, lengo na dhumuni tuweze kupoteza maji yasiende sehemu nyingine, kwa sababu ukiyamwaga maji nje ya ile fence, maana yake unamwaga maji kwa mtu mwingine, kwa sababu huko nyuma ni kiwanja cha mtu mwingine. Sasa kuna mambo mengi sana hapa nitayaeleza, kuna vitu kibao nitavieleza, lakini yote kwa yote ni kwamba tunatakiwa kujifunza ujenzi unafanywaje. Huyu bwana mwenyewe aishi Bongo, lakini alirudi hapa na sasa hivi kashaondoka. La alinitafuta, baada ya kunitafuta nikaja nikasurvey. Zumuni la kuja kusurvey nilikuta eneo liko plain, tukafanya plan, akaniambia anko, hapa tunafanyaje? Nikamdesignia hiki ambacho anachokiona. Baada ya hapo akanipa project ya kujenga, nikamjengea. Tulivyomaliza tukaingia project ya kupaua, tukapiga kench kama ambavyo unavyoona, na sasa hivi naweza kusema kazi zote ambazo tumekubaliana zimeshafika asilimia 99, bado kufanya installation tu ya bati. Sasa hizi ni apartment kwanza zina partition tatu. Partition ya kwanza ni hii hapa ambayo ina baraza, alafu ukiingia hapa, hii ni sehemu ya sitting room. Hiyo hapo ni jiko. Umeona bwana? Na hapa kuna public toilet, alafu hapa kuna chumba. Hii ni ya kwanza. Hii ni partition number 1. Partition number 2 ipo katikati. Na hizi nyumba jamani, kwa wadau wa Airbnb, hizi ni nyumba kali sana kwa BNB. Yaani ukijenga hizi, kwanza hazina gharama. Alafu pili hela yake ni nzuri. Na hii ya katikati tulisema kwamba ina sitting room lakini ina open room, yani ni sitting room fulani ukiingia, alafu ina sehemu ya hapa ya kuwekea kitanda, alafu kwa hapa kuna sehemu ya jiko. Kwa hiyo hapa unakutana na ki sitting room, hapa unaweka kitanda, umeona bwana, jiko lako ili hapa, alafu choo chako kinakuwa hiki hapa hiki. Umeona, unaingia hapo kinakuwa choo kijumba fulani hivi, yani simple lakini kinaeleweka. Yani ni kijumba ambacho ukikijenga, umeona bwana, hiki cha kati watu wengi sana wamekuwa wakikipenda, hasa watu wa Ulaya. Unajua watu wa Ulaya ndo maisha yao haya. Yaani sebule ipo hapo hapo, jiko liko hapo hapo, chumba kipo hapo hapo. Umeona bwana, choo ndo kidogo kinakuwa mbali kidogo. Na ya mwisho ni hii hapa. Hii ndio ya mwisho ambayo ukiingia hapa, hii ni sehemu ya sitting room, alafu hapa kuna jiko. Umeona bwana, hii hapa public toilet, alafu ukija huku unakutana na chumba, na zote zishapigwa kenchi, zote zishapigwa kenchi. Sasa chagua ya kwako the best, nishushie comment yako hapo. Ya kwako the best ni hipi katika hizi zote tatu? Ya kwanza ile kule, ya katikati, ama hii ya mwisho ambapo nilipotoka hapa. Sasa yote tisa kumi, tunakuja kwenye swala zima la ubora. Nilipokuwa nazijenga hizi nyumba nilikutana na ukuta wake wa fence kama ambavyo nilivyoeleza. Sasa naenda kuangalia kuongelea quality ya Mr House. Twende nje nikuonyeshe quality ya shughuli zangu. Kwa nini nasema umchague Mr House? Quality inaanzia hapa. Umeona ukuta wake huu? Hii fence yake yote ilikuwa haina mkanda. Nadhani unaiona. Hii fence yote ilikuwa haina mkanda. Yote mpaka huku. Na ukiangalia huku ndo nyuma. Kwa maana nyumba yetu inaonekana hivi. Sasa nyumba haina mkanda, alafu nimebebesha mzigo mzito sana huko juu. Nini kimefanyika? Kilichofanyika nadhani nilieleza. Niliotesha nguzo. Unaona nguzo hii? Umeiona hii hapa hii.
Niliotesha nguzo moja, mbili, tatu, nne. Kwa maana hili zigo lote unaloliona limebebwa na hizi nguzo ambazo chini yake tuliweka bezi. Nadhani kwa wadau mnaokumbuka mtakuwa mnanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kudili na mkanda. Kwa hiyo hii nyumba yangu yote unaona mitofali yote ya juu, yani support yake zimebebwa na hizi nguzo, kwa sababu ningesema nibebeshe mitofali hii yote alafu ukuta hauna mkanda chini, yani ningekuwa ni fundi mmoja wa ajabu sana, kwa sababu ningekuwa natengeneza bomu moja kubwa ambayo lingekuja kunilipukia hata kabla sijaondoka hapa site. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii talent ambayo amenipa, nikasema hapana, siwezi sitaki kuvunja ukuta, kwa sababu fundi mwingine angekuja angeambia tuvunje ukuta tuanze sijui kufunga mkanda tuiboreshe nyumba. Nikamwambia hapana anko, mimi hii fence yako nitaitumia, nitakachokifanya mimi nitavunja tu hizi partition, baadhi ya kuta, nitaotesha nguzo zangu, lakini chini nitaweka bezi, kwa sababu mzigo unaokuja juu nadhani mmeliona. Kwa maana hiyo mtu aliyekuwa huku barabarani akija huku hawezi kuelewa chochote, anajua hii ni eneo la fence, lakini ndani kuna mambo yamefanyika. Umeona bwana? Kwa hiyo huu tunakuja kwenye quality ya Mr. House. Huu ndio ubora sasa wa kufanya kazi na Mr. House. Lakini ubora mwingine nataka nipande juu ni kuonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukadili na Mr. House na ukapata kitu ambacho kilichokuwa bora kabisa. Hapa tunakuja kwenye swala zima la paa. Hizi nyumba watu wengi sana zinawashinda kutokana na upauaji wake, lakini ukifanya na Mr. House tunakugarantii kwamba matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Sasa tupande juu ni kuonyesha ni namna gani ambavyo hizi nyumba zinapauliwa before ya kuweza kufanya installation ya bati. Tunapanda juu ili nikuonyeshe mdau wangu. Kitu cha kwanza kabisa, hizi nyumba tulivyomaliza boma, tulivyomalizana na kesi ya boma, tuligonga kenchi. Tulijenga kozi mbili. Baada ya kozi mbili kilichofanyika tukagonga kenchi. Hii ni partition ile ya katikati ambayo hii inamwaga mbele, inamwaga kwenye slab hii hapa. Kwa hiyo maji yote tutayavuna kwenye hii slab hapa. Umeona mambo hayo? Lakini lengo la kupiga kozi mbili na kuweka slope ni kuitafuta ile king post yetu, kwa maana ya slope ya maji ili iweze kuwa kali. Kwa hiyo hapa kinachofuata sasa hivi, baada ya kujenga hii kenchi, baada ya kugonga kenchi, tukajenga ndio hii mitofali yote unaiona kwa ajili ya kuzuia hizi kenchi zisifanyeje, zisionekane. Baada ya hapo sasa ndo tunakuja kugonga bati letu. Mpaka tukishakuja kugonga bati tutasema sasa sisi na Hanko hatudaiani na deal done, na mkataba wetu utakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo hii nyumba inamwaga maji mara tatu, inamwaga maji hapa katikati, ile ya kule inamwaga maji ubavuni kule, na hii ya hapa inamwaga maji ubavu wa huko. Hapa siwezi tu kupanda, lakini ingekuwa kuna uwezekano ningepanda nikuonyeshe, ila ni parefu, ili nikuonyeshe kenchi la kule na kenchi la huku kama ambavyo inavyoonekana hapo kwenye ramani, na kenchi hii hapa inamwaga katikati. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenielewa. Kazi nzuri, kazi za kiwango kabisa, kazi zenye ubora. Na hii ramani watu wengi sana wameipenda na watu wengi sana wamekuwa wakiulizia ramani hii ipo, ukihitaji una eneo lako limebaki. Ukuta huo wa fence tunaweza tukaufanyia maboresho, tukaweka combination ya hizi nyumba na wenyewe ukapata vitu kama hivi. Hiki ni kisehemu kidogo sana. Hili eneo lina mita 20 kwenda hivi, lakini hivi lina mita 19, alafu kwenda hivi lina mita takriban 6 6 5 hivi. Kwa hiyo unaona ni kieneo fulani kidogo sana. Sasa kuna mtu mwingine ana eneo kama mfano kama huyu Uncle Hassan hapa alitaka aliache ile eneo lote, kwa sababu hapa hizo zote ni sehemu ya parking. Hapa watu wake wanapaki, na alivyoniita pia hakutegemea kama angepata kitu kama hiki, kwa sababu aliniita Mr. House na eneo langu dogo tunalifanyaje? Mwisho wa siku mimi nikalifanya kama hivi ambavyo lilivyokuwa sasa hivi, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Mr. House Decoration, namba zangu hizo hapo. Unaweza ukatembelea ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri. Lakini kuombe mdau wangu, mwisho wa video hii, don't forget to subscribe.